Habari na karibu Afya Mtandaoni. Ni Dr. Temu hapa. Nimepata maswali mengi kuhusu PID. PID ni nini? Inapatikanaje? Inakuwa kuwaje? Leo nikasema niongee kuhusu PID. Sasa kirefu cha PID ni nini? Pelvic Inflammatory Disease, PID. Inaitwa pia Lower Abdominal Pain Syndrome. Maanake maumivu ya chini ya tumbo la chini ya mwanamke na mkusanyiko wa dalili. Sasa hapa nimeweka sketch ya kuweza kufanya tuone maungo ya mwanamke, kizazi ya mwanamke. Kuna maungo ya chini ambayo ni nje na juu ambayo yako tumboni. Sasa huu ni uke. Hapa ni mlango wa mimba. Na sasa huu mstari hapo unatenganisha, huku ni chini, huku ni juu. So huu ni mlango wa kuingia kwenye mji wa mimba, hii ni uterus. Hii ni mirija fallopian tubes na hizi ni ovaries. Okay? Ovaries ziko mbili. Sasa huku ndo juu. Sasa tuende sasa kwenye mada yenyewe. PID ni nini? PID ni maambukizi ya hasa bakteria inayosababishwa na bakteria wanaosababisha magonjwa ya ngono. Sambamba unahusiana sana magonjwa ngono kwa viungo vya juu vya vizazi vya mwanamke. Okay? Na tuone sasa na inahusisha viungo gani? Uterus, fallopian tubes hizi, ovary na lining ambayo inafunika hivi viungo. Hapa ni kama imekatwa nusu, huko ni nyuma na huko ni mbele. Sasa fikiria imefunikwa hiyo, hizo linings na kupata maambukizi. Sasa unaopata kina nani? Nimesema ni ugonjwa unaoambukiza kina mama, lakini hasa wale ambao sasa wako kwenye umri wa kuzaa bado miaka 20 bado wanaona siku zao. Na kuna high risk group. High risk group ni kina nani? Hawa ni wanawake ambao wana wapenzi zaidi ya mmoja, wana historia ya nyuma ya kupata magonjwa ya zinaa, ama wana historia ya kufanyiwa tiba na kuingiziwa vitu kwenye njia hiyo ya kizazi. Manake kama mfano walikuwa wanachukua nyama nyama kuotesha risk ya kansa, biopsy, endometrial biopsy, au umewekewa kitanzi. Wewe umekuwa una uzazi wa mpango wa kuwekea kitanzi ukawekewa huko. Tena kwa kitanzi wanasema kuna risk mara 9, 9 times fold kupata PID. Okay? Sasa tuone kisababishe nini? Nimesema ni magonjwa ya zinaa. Hasa vinyemelea gani? Kwanza inasababishwa na vinyemelea vingi. Hasa vinyemelea vipi? Chlamydia, gonorrhea, kisonono hiyo. Alafu kuna anaerobes. Anaerobes ni bakteria ambao hasa wanapatikana kwenye njia ya haja kubwa na chakula. Okay? Alafu pia inaweza kuwa complicated na virusi. Aina mbili ya virusi wanahusishwa hapo. Herpes simplex type 2 na cytomegalovirus. Kumbuka tu virusi. Sasa tuende mbele. Jinsi ya ugonjwa unapatikanaje? Kuna hatua mbili ambayo inasababisha upate ugonjwa. Kwanza unapata maambukizi ya njia ya ngono, haya magonjwa ya zinaa, ambayo hapa kwenye karibu kwenye mlango hapa kuna kamasi ambayo inaitwa cervical mucus barrier ambayo inafanya magonjwa yasiende huku. Sasa unapopata maambukizi, ule maambukizi yenyewe yanasababisha hii kamasi iondoke hapa, kwa ugonjwa unaweza kupanda. Au wakati wa siku zako unapopata hedhi, huu mlango unafunguka huu. Okay? Kwa ugonjwa unaweza kupanda. Au wakati wa ushiriki ngono, wakati unafikia kileleni, ile contractions zinasababisha hii kamasi itoke na ugonjwa ukapanda huku juu. Sasa hatua ya pili sasa ni hiyo ascending. Barrier imeondoka, ugonjwa sasa una ascend kwenda juu. Kwa hiyo unaenda ku colonize na kupata kuleta maambukizi huko juu. Okay? Sasa tunaenda kitu dalili. Dalili ni zipi? Aha. Sasa dalili hasa kunakuwa na maumivu ya tumbo la chini, wanawake wanalalamika tumbo la chini aidha kushoto ama kulia, au unapata maumivu ukikojoa pia inaweza kawa hivyo, au unapata maumivu ukishiriki tendo, hasa ukiguswa hapa. Okay, unapata maumivu au unapata secretions, discharge kutoka kwenye uke ambazo ni hazieleweki, abnormal, na mara nyingi zina harufu hasa ukishiriki tendo, sababu ni magonjwa ya zinaa. Pia unapata nini, bleed zile zinakuwa nzito, zinapita muda mwingi tofauti na muda ule wa kawaida unaopata, au zinakuwa irregular. Irregular maana yake ndani ya mwezi unaona mara mbili, au baada ya kushiriki ngono unaona tena umetoka damu. Okay? Aha. Haya, tunaenda kuona nini? Utambuzi. Tunatambuaje tatizo na tunafanya vipimo. Sasa kwenye utambuzi, physical examination, maana yake baada ya kutupa historia ya tatizo lako tunafanya kupima hasa tumbo, tuna elicit tenderness, maana yake ukishikwa unapata maumivu. Na kitu kingine tunaweka vidole kwenye njia huku, tuna elicit inaitwa cervical excitation test. Maana yake tunajaribu kugusa hapa kwenye mji wa mimba, kwenye hii mikunjo, kugusa hapa hivi. Sasa ukipata maumivu unakunja ndita, una dalili za maumivu, hiyo ni cervical excitation test iko positive. Hiyo ni dalili ya kwamba una PID. Okay? Sasa pia kuna vipimo. Tunaweza kuweka speculum, ile nisema unalibaki unakuwekea hapa, tunachukua swab, ile swab tunaipeleka maabara kuotesha kuona ni aina gani ya organisms, Vinyemelea gani wanahusika. Au pia wanaweza kuchukua vipimo vya damu na mkojo kuangalia dalili huko tunaweza tukaziona. Pia kuna kipimo cha ultrasound ambacho kinaweza kufanyika cha mdomo kwenye tumbo au kwa njia ya kupitia nani, transvaginal, kupitia kwenye uke. Hapo tunaangalia nini? Free fluid, yani kuna fluid maji maji yanakuwa kule, ni dalili ya inflammation, kwa hiyo yanakuwepo kule. Au tunaangalia mirija hii inakuwa imevimba, kwa hiyo imevimba ni sign ya inflammation. Okay? Na pia okay, ndio hizo kuu ambazo wanaangalia. Kuna vipimo vingine vinafanyika, lakini hivyo ni details sana, sitaki kwenda huko. Sasa tuangalie tiba. Tiba, kuna tiba ambayo unaweza ukapewa ya ukatumia kama outpatient, ukaenda nayo nyumbani, dawa za kumeza, na tiba ambayo unalazwa, unapewa kwa njia ya mishipa. Sasa lakini mainstay ni antibiotics. Sasa na nilisema kwamba huu ugonjwa unasababishwa na vinyemelea vya aina nyingi, ni polymicrobial infection. Kwa na dawa utapewa combination therapy. So usishangae unapewa aina tatu za antibiotics. Unasema kwa nini yani? Ni kwa sababu tunalenga commonly kumuondoa chlamydia pale, tunamlenga pia gono pale kisonono, na tunalenga our anaerobes. Okay? Sasa utapewa aina tatu ya dawa. Na hao ambao wanalazwa wanakuwa na dalili gani? Kama mfano mtu amepewa dawa na ndani ya masaa 72 siku tatu hapati improvement, na recommend alazwe apewe dawa za mishipa. Au ana joto kubwa, nyuzi joto zaidi ya 38 na anatapika, au ni mjamzito, tuna recommend alazwe apewe dawa za mishipa, alafu ndo ataendelea na dawa kwa muda mrefu kama wiki 2 za kumeza nyumbani. Okay? Pia unaweza kufanyiwa upasuaji. Upasuaji unakuwa ufanyika kwa sababu gani? Kama wamefanya ultrasound na wakaona kwamba kuna uvimbe wa jipu abscess, wanabidi walitoboe, walidrain ili waweze kutoa. Okay? Lakini pia nikumbushe, ultrasound pia inaangalia ku rule out vitu vingine kama vile mimba ambazo zimetungwa hizo sehemu yake, kwa sababu unaweza kuwa na dalili hizo hizo, au kukawa na uvimbe wa maji, kuna watu wanapata cyst, au kukawa na mambo mengine kama vile kidole cha utumbo kile, unaona inaweza kawa sababu. Ndio lengo la ultrasound pia. Sasa kuna complications. Hizi complications zinatokea kwa sababu either umedelay kupata matibabu, sasa mgonjwa umepanda, umeleta complications huku, au umeutibia sio ya kutosha, inadequate. Kwa complication ni kama nini? Kuna watu wanapata maumivu ya tumbo la chini sugu mara kwa mara, mara kwa mara, muda mrefu, kwa chronic PID. Au wanapata, unaishia kupata saa hizi abscess, sababu abscess haimtokei kila mtu, hii ambayo ni jipu umo kwenye viungo huku juu. Au unapata kwa sababu ya complication unapata mimba ambazo hazijakaa kwenye sehemu ya mji wa mimba, zinakaa nje, tunaziita ectopic, either kwenye mirija au hata tumboni unaweza kupata. Okay? Au unapata nini, infertility, ugumba kwa sababu ya PID. Maanake huku kunapata scarring, scarring kama kuweka makovu. Sasa ukiwa na lining hizi zina ukuta, kwa sababu ni una unyevunyevu, unapona kwa kushikamana. Kwa hiyo mayai yanashindwa kuflow, unashindwa kukutana na mbegu za kiume na yanashindwa kuja hapa. Okay? Au unapata maumivu ya hedhi yaani kwenye hedhi yako unakuwa unapata maumivu. Mara nyingi watu wana dalili hizo, tunapenda kupima kujua kama ni huku nyuma alikuwa na historia ya PID ama magonjwa ya zinaa. Naamini kuna kitu umejifunza hapo, kwa umepata mwanga. Kwa kama una maswali, una maoni, unaweza ukacomment hapo chini ama ukauliza au ukaniandikia kwenye namba yangu ambayo utaona hapo chini kwenye maelezo, au unakaribishwa kwenye consultation. Kuna consultation nafanya jioni kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 2. Kawaida huwa na charge, lakini kwa sasa hivi natoa kwa muda mfupi, natoa hizi consultation bure. Kwa hiyo unakaribishwa. Asante, mpaka saa mwingine. Ni Dr. Temu.